Kuna changamoto imejitokeza hapa ambayo uongozi wa klabu ya Yanga wameraise kwamba ratiba iko fair kwao. Tunatakiwa tutambue saizi wako Singida, wanakwenda Singida kukabiliana na Singida kwenye mechi mbili ya ligi pamoja na nusu finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia hapo wana mchezo mwingine wa ligi na hapo kuna ratiba ya nusu finali ya tarehe 10 na bado natakiwa tarehe 17 washafika kwa Madiba na kucheza. Kwa namna ratiba ilivyokaa, unafikiri viongozi wa Yanga wamekuwa sahihi kuona namna ambavyo wanaweza wakapata namna ya kupata mazingira salama ili wakalitetea taifa vizuri kwenye hatua nusu finali?
100% viongozi wa Yanga wako sahihi kabisa. Ratiba kwao sio rafiki hata kidogo. Tutoke kuichukulia nusu fainali ya Yanga ya kombe la shirikisho ili la CAF kama jambo lao, tulichukulie kama jambo la nchi. Unajua Yanga wakienda kuchukua lile kombe au wakifika fainali, heshima itakuja Tanzania. Sio Yanga tu watapata heshima, yaani Yanga inatambulika kutoka Tanzania. Na shirikisho kuna pesa ambayo itaingia kadiri ambavyo Yanga wanazidi kufanya vizuri, kuna pesa ambayo itatoka CAF itakuja TFF. Kwa hiyo mafanikio ya Yanga yananufaisha pia hata mpira wetu na chama cha soka pia kinanufaika kupitia mafanikio ya Yanga. So ili jambo la Yanga sio la Yanga tu, ni la nchi nzima. Nikitazama vizuri ratiba ya Yanga iko very very complicated. Yaani kwamba wanacheza tarehe 4 tena away Singida. Wote tunaijua quality ya Singida. Yaani ili umfunge Singida unahitaji first 11 na unahitaji wachezaji watoe A game, kwa sababu Singida wataka kulipiza kisasi, walifungwa mechi ya kwanza na Yanga. Na Singida pale nyumbani hawajapoteza mechi 5 mfululizo, wamekuwa wanashinda. Kwa hiyo watataka rekodi yao iendelee. Kwa hiyo ili kuwafunga Singida lazima umwage jasho kweli kweli. Ukitoka tarehe 3, tarehe 4, wachezaji siku hiyo hawezi kupumzika, hawezi kulala vizuri, kwa sababu lazima watatumia baadhi ya vitu ambavyo inabidi viwaongezee nguvu, ambavyo always ni caffeine. Tumia kahawa, energy hizi. Ukishatumia vitu kama hivyo huwezi kupata usingizi siku hiyo ambao ni usingizi mzuri. Kwa hiyo tunategemea wachezaji watakuja kupumzika tarehe 5, siku ambao watakuwa wamerejea Bongo. Tarehe 6 ingia kwenye uwanja wa mazoezi. Tarehe 7 tena kutana na Singida yule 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 tena kwenye nusu fainali ya FA. Sio kama tunaelewana. Cheza naye, kama utakuwa umemfunga kwenye ligi itakuwa ni ngumu kukubali tena kumfunga nusu fainali. Kwa hiyo itabidi ufanye mara mbili ya kile ambacho ulifanya kwenye game ya kwanza. Umeona? Okay, umemaliza game tarehe 7, wachezaji wanapumzika tarehe 8. Tarehe 9 umerudi kwenye uwanja wa mazoezi, wachezaji bado hawajarecover vizuri kwa sababu wametoka kwenye mechi mbili zenye intensity na tension kubwa sana. Unahitaji kucheza na Marumo ambaye uko nyumbani unatakiwa kumfunga goli nyingi ili uende South Africa, moja kati ya sehemu ambayo sio nzuri kwa wapinzani, ukiwa una advantage ya magoli. Umeona? Kwa hiyo unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako fresh, wamepumzika. Na mpinzani ambaye unaenda kukutana naye tarehe 10 ni mpinzani ambaye yeye atacheza mechi tarehe 3. Marumo atacheza mechi tarehe 3 kwenye ligi yao. Baada ya tarehe 3 hawana mechi yoyote mpaka tarehe 10. Kwa hiyo watakuwa na siku 7 za mapumziko hapa katikati. Sasa wewe umetoka kucheza mechi zako ndani ya hizo siku 3, unakwenda kukutana na mpinzani ambaye amepumzika wiki nzima. Huoni kama ni disadvantage? Kwa hiyo hili jambo nadhani haliko kwenye bodi ya ligi, hili jambo liko kwenye federation. TFF watatakiwa kukaa chini. Nadhani hii mechi ya tarehe 7 inatakiwa kuondolewa kwa manufaa ya nchi nzima ya Tanzania na wapenda mpira na hususan mashabiki wa Yanga. Hii ratiba, hii mechi ya nusu fainali ya Azam inabidi isogezwe mbele ili tuweze kuona kama timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans, sisi kama Watanzania, ina uwezo wa kupata maandalizi mazuri ya kujiandaa na kuweza kutoa performance nzuri sana kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho kwenye CAF.